Yesu asifiwe. Sana sana haswa hii side. Sasa ukiwa hapa jiandae, mhubiri anaweza toka hapo.
Bwana asifiwe. Asifiwe wapendwa. Hebu salamia rafiki yako kwa niaba yangu. Sikuwa nanyi last week. Mwambie Sally amekusalimia.
Amina.
Nikisimama mbele yenu kwa majina, mimi ni Sally Langat. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeolewa na nikafanikiwa na watoto wanne. Wavulana watatu na msichana mmoja na wajukuu tano. Mimi nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Ukiona nikisimama hivi naweza sema Mungu ni mwema, amenilinda. Bwana asifiwe. Vile nilitangaza nikiwa msichana mdogo darasa ya 6, nikasema Yesu, nataka tutembee na wewe. Hakika hajaniaibisha na hajanitupa. Bwana asifiwe. Hata safari yangu ya uzeeni saa hii natembea tu na yeye, hajaniacha, yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema Mungu ni mwema. Nilisafiri, nilienda nyumbani, nikamwambia mama church, tulikuwa na Alice, nikamwambia naona naenda nyumbani kesho Monday na sitakuwa na nyinyi Sunday. Na Sunday nikatafuta pasta wangu, sikumpata kwa simu, lakini alinipigia baadaye. Nikapata pasta mdogo yenye ni Charles, nikamwambia niko nyumbani. Na tukaongea na yeye vizuri. Nilisafiri, sikuona mabaya, nikapata jamii yangu wako salama, mpokee salamu zao na mpokee salamu ya kanisa yenye nilipata kukua kwa hiyo Sunday. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema Mungu ni mwaminifu na sitasahau kufanyia yeye kazi wala sitachoka. Bwana asifiwe. Najua maisha inaweza kuwa ngumu, lakini neno la Mungu inasema asubuhi Kolo alituambia pisha na utapewa. Bwana asifiwe. Usichoke kupisha na kusali na kurudisha shukurani. Bwana asifiwe. Na hiyo neno ilinitia moyo. Bwana asifiwe. The more you appreciate God, the more you give thanks to God, the more ana draw near to you. Hata kama maisha ni ngumu, yeye hatakuachilia. Bwana asifiwe. Wenye walitangulia mbele yetu hakuachwa, kwa nini aache wewe? Bwana asifiwe. Kitu tu Mungu anataka kwako, uondoe uoga na usimame imara. Hiyo ni kitu Yesu anataka tu. Wewe ondoa uoga, simama imara. Hata Musa aliambiwa, kitu nataka kwako Musa ni kitu moja. Wakati alitoa wana wa Israeli wakapeleka sasa, wanamwambia tunaenda Kanaani mahali maziwa imejaa na chakula. Alipofika njiani watu wakashangaa, this is the empty promises tulipewa. Tumefika, ndio hii magonjwa inatuua, ndio hii njaa inatuua, kila kitu inatuua kwa njia. Bwana asifiwe. Walianza kulalamika, akasema hii ndio Kanaan tuliitiwa. Hata kwani kama makaburi ingeisha Misri tungekufa huko tusikwe vizuri, tuendelee tukule ile malenge yetu na maisha isonge. Lakini tuliletwa tukufie jangwani. Hiyo kitu Mungu akamwambia Musa, kitu nataka tu ni moja, we simama imara. Hiyo ni neno aliambiwa, usiogope, simama tu imara. Ikafika wakati hata Musa akamwambia Mungu, kama utatembea na mimi sitaweza tembea. Bwana asifiwe. Kama utatembea na mimi hata mimi sitatembea. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimsungumzia Musa peupe peupe, akaongea naye akamwambia, mimi sitakuacha, niko pamoja nawe. Tazama uko na nini mikononi? Akamwambia niko na fimbo. Akasema hiyo fimbo utatumia kwa kazi zote. Na hata alipofika mto wa Samu, alipoangalia nyuma askari na wafuata, kuangalia mbele lake imejaa. Sasa tutavuka wapi tukienda hii Kanaan? Tumeambiwa kuna asali na maziwa. Ilibidi atumie hiyo kijiti agonge, ndio maji ikatawanyika, ndio wakaanza safari kwenda. Bwana asifiwe. Hata wana wa Israeli walipolia, akainua juu hiyo kijiti, chakula ikaingia. Bwana asifiwe. Hata alipokuwa huko Misri alipata kugeuza hiyo kijiti yake ikakuwa nyoka kubwa, ikameza waganga zote ya hiyo nchi. Bwana asifiwe. Juu hata waganga wa hiyo nchi walijaribu kurusha vifimbo zao, pia ikakuwa nyoka ndogo ndogo, na hiyo joka kubwa ya Musa ilimeza. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo inamaanisha Mungu yako na yangu na yako na mwingine na mwingine, vile tumeunganisha, iko na nguvu ya kumeza hali zote. Bwana asifiwe. Kitu tu Mungu anataka kwako, simama imara, usiogope. Bwana asifiwe. Hiyo sio neno nilikuwa nafunza. I was just encouraging you. Bwana asifiwe. Nilifika hapa asubuhi, ilikuwa few minutes, it was few minutes to 9, ama ilikuwa it was few minutes to 9. Vile niliingia nikapata Devi akitengeneza hapo, nikapata Kolo akisaidia kufanya intercession hapa, nikasaidia kuomba na wao. Bwana asifiwe. Nikashukuru Mungu juu ya maisha yenu. Bwana asifiwe. Kwa maana kitu yenye inasumbua Wakristo ni kitu moja, sio wabaya. Bwana asifiwe. Kitu inawasumbua ni hali ya maisha, na wengi wamejaa na uoga. Bwana asifiwe. Anajiuliza, kesho nitaona kweli nitatoboa? Bwana asifiwe. Lakini Yesu, naleta huyu Yesu wangu wenye niko naye leo na kutia moyo na kuambia kitu Mungu anataka kwako tu, simama, usiogope, ako pamoja nawe. Bwana asifiwe. Usilalamike, wachia Mungu. Hakuna mtu aliletwa ulimwengu yenye Mungu hana sababu juu yake. Bwana asifiwe. Kila mtu amezaliwa Mungu akiwa na nia kwake. Bwana asifiwe. So long as utajiachilia mikononi ya Mungu na upokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini usipopokea huyu Yesu, umekaa tu katika dunia, kuna mwenye hata yeye ako na kazi na wewe. Bwana asifiwe. Yenye ni ibilisi inatajwa katika Ephesians 6:10, inasema ananguruma kama simba, anatafuta mwenye atameza. Kwa hivyo katika hiyo hali, vaa silaha ya vita ndio upate kupigana wakati ngumu ikirejea. Bwana asifiwe. Na wakati ngumu ni wakati kama huu. Bwana asifiwe. Yenye kila mtu anapigana na maisha yake. Bwana asifiwe. Yenye anasema Mungu nisaidie, sijui kama kesho nitaona. Utaona kwa imani. Bwana asifiwe. Kitu Yesu tu anataka kwako, simama imara, usiogope. Mungu ako pamoja nanyi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wache niimbe nyimbo moja ndio tuende topic ya leo. Mimi ni mwalimu in professional. Nimefunza 20 years. Sawa? Kwa hivyo hata 30 minutes, even 15 is enough for me to deliver a word. Bwana asifiwe. Na nitafanya yote bila kuruka hata moja. Bwana asifiwe. Kuna nyimbo nilikuwa naimba some years back nikiwa nimepokea wokovu, iko kwa nyimbo ya Injili. Bwana asifiwe. Inasema hapana rafiki kama Yesu. Bwana asifiwe. Ukiweka Yesu kuwa rafiki yako hutaaibika. Bwana asifiwe. Amesema amekuweka kama miti kando ya mto, anasema majani hata siku ya kiangazi. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha hata siku ya shida bado Mungu ako na wewe. Bwana asifiwe. Inasema hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajuaye shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu Is your friend. Bwana asifiwe. Na mtu akipoteza rafiki njiani anabaki na nani? Kwa hivyo Yesu ni rafiki ya ukweli. Wacha tusome about strong faith. Bwana asifiwe. That is our theme of today. Let us learn about strong faith. Bwana asifiwe. Kuna faith, there is different categories of faith. Bwana asifiwe. Kuna kwa Kiswahili kuna imani tofauti. Bwana asifiwe. Kuna kiwango ya imani katika kila mtu. Bwana asifiwe. Lakini tumaini yenye Mungu anasema hata kama uko na imani kama ya Kaldani, utaweza amurisha milima na milima itatua mahali inatakikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikose tu hata hiyo imani kidogo hivi. Bwana asifiwe. Hiyo itasaidia maisha yako. Bwana asifiwe. Na atakuvukisha ng'ambo mahali unataka kufika. Bwana asifiwe. Hata watu wasemi amen. Bwana asifiwe. The teacher is teaching. Bwana asifiwe. Useme amen, usiseme unajua mwalimu Saila ako shule, ikifika 35 minutes yenye amepewa kufunza lesson. Maybe he was teaching about soil. Bwana asifiwe. Mitihani ikitoka hata pagua nani hapo kwa darasa. Bwana asifiwe. Anafundisha, akimaliza hiyo lesson imeenda hivyo, unangojea mitihani. Bwana asifiwe. Hivyo ni neno la Mungu. Useme amen ikuwe hivyo, unyamaze. Bwana asifiwe. Unajua saa ile Ibilisi amepisha nyumba ya mtu, hatachagua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anataka apishe ukiwa uko na imani ya kutosha, upate kupigana na hiyo ibilisi. Bwana asifiwe. Kwa maana inasemekana inanguruma kama simba akitafuta mwenye atameza. Sasa tunataka kusoma about strong faith to move your destiny. Bwana asifiwe. Hiyo ni the theme. Hiyo ni teaching nilikuwa naona hiyo teaching tarehe 12 mwezi wa 4. Bwana asifiwe. Sasa hiyo neno niliform tu na nikawacha ikae hivyo, kumbe Mungu alijua nitafunza siku moja. Let us open the book of Mark 4:36. Kuna vitu viche iko hapo kwa hiyo neno inasema katika hiyo Mark 4, ukisoma katika Mark 4 kuanzia 36 mpaka 39, kuna kitu tunasoma hapa yenye mwandishi ama msomaji hajawahi kufafanua. Bwana asifiwe. Tunasoma kila siku, kilikuwa na mashua yenye wanafunzi walipanda na Yesu alilala. Lakini vile niliingia katika hiyo mafundisho nilipata kupata mafafanuo tofauti, sio vile watu wanatusomesha. Bwana asifiwe. Katika hiyo kitabu ukisoma katika kitabu cha Mark 4 kuanzia 36 mpaka 39 inasema hivi.
The Bible says, so they left the crowd. The disciples got into the boat in which Jesus was already sitting, and they took him with them. Other boats were there too. 37. Suddenly,
Haya, wache nisimame hapo. Anasema Yesu alipanda boat yenye inamaanisha ilikuwa mashua kubwa, lakini kuna mashua zingine zilikuwa ndogo ndogo. Ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alipata kulala kwa hiyo boat, wakati the storm comes in the, ilianza kutetemeka, yani kuna the storm ilikuja kwa hiyo lake. Bwana asifiwe. Ikaanza kupeperusha hiyo mashua, na Yesu aliamshwa katika usingizi akapata kuokoa hii mashua. Nauliza swali, na hizi mashua zingine imetajwa ndogo ndogo, alisaidiwa na nani? Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea kusoma.
37, it says, suddenly the strong wind blew up, and the waves began to spill over into the boat, so that it was about to fill with water. 38. Jesus was in the back of the boat, sleeping with his head on a pillow.
The disciples woke him up and said, "Teacher, don't you care that we are about to die?" 39. Jesus stood up and commanded the wind, "Be quiet." And he said to the waves, "Be still." The wind died down, and there was a great calm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema dhoruba ilipoanza kuvuma, Yesu aliamushwa akasimama hiyo mashua kubwa. Bwana asifiwe. Na mashua madogo madogo walibaki na nani? Bwana asifiwe. Hiyo ilimaanisha hata hao walisimamishwa. Bwana asifiwe. Na walipata msaada. Bwana asifiwe. That is why nasikia nyimbo inasema, mimi nilifika mahali na mimi sijui. Nilikuwa mgonjwa na nilipona na mimi sijui. Nilikuwa maskini na Mungu akanisaidia nikapata kufaulu, mimi sijui. Yaani ulikuwa chini na ukajipata juu, mimi sijui. Hiyo ni kumaanisha we are in the boat of Christ Jesus. Bwana asifiwe. Na haitegemei when we are in this boat in salvation. Bwana asifiwe. Katika hii hekalu tuko katika mashua fulani ya wokovu. Bwana asifiwe. Na tumeshika hiyo mashua, tunaenda mahali wapi? Inaitwa mbinguni. Bwana asifiwe. Katika hii safari ya mbinguni tunapatana na majaribu mbalimbali. Bwana asifiwe. Mwingine anafika ana collapse on the way. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya shida yenye amepitia. Bwana asifiwe. Naye Mungu anatuambia hata kama wewe umekaa katika imani ndogo yenye ni mashua ndogo, Bwana asifiwe, yenye una imani hata hujui kama utafika. Bwana asifiwe. Unajiuliza, naona mahali ninaenda sioni kama nitafika. Bwana asifiwe. Naona kama imani yangu ni ndogo kabisa, sioni kama nitafika ama nitamezwa njiani. Bwana asifiwe. But Jesus is assuring you today, kama aliweza kusimamisha hiyo mashua mpaka hata wale walikuwa na imani ndogo yenye ni mashua madogo madogo walikuwa wanafuata tu mashua kubwa. Bwana asifiwe. Ajui kama watafika ng'ambo ile. Bwana asifiwe. Lakini hii Yesu alipoamrisha hiyo mashua kubwa ikapata kusimama katika dhoruba yenye alikuwa naye, alipata kuokoa hata pia mashua hizi ndogo ndogo walipata kufika hata naye safari mahali walikuwa wanaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo inamaanisha tukishikana kwa imani na tusimame katika huyu Kristo, hata kama dhoruba itaingia, Bwana asifiwe. Akisaidia mwenye atasaidia, hata wewe utasaidiwa. Bwana asifiwe. So long as hujasimia, umeshika hiyo imani yako kidogo yenye nilisema strong faith to move your destiny. Bwana asifiwe. Hiyo imani ndogo yenye mashua ndogo ilipata kusimamishwa dhoruba yao, hata maisha yako hiyo ndogo yenye unaona mimi siwezi linganishwa na fulani na fulani na fulani, naye Mungu ako tayari kusimamisha hiyo dhoruba. Bwana asifiwe. Na utafika safari yako vile hiyo mashua kubwa alipata kufika, hata hizo mashua ndogo yalifika. Ama rudia, ama version yangu haiko sawa. Nasikia alisema there was other small boats. Ama nini in pastor, hebu rudia hapo. Hiyo 36.
It says, so they left the other side of the lake. Also, they left the crowd. The disciples got into the boat which Jesus was already sitting, and they took him with them. Other boats were there too.
Hata boats were there too. Tunaona anasema basi walichukua yule umati wa watu wakachukua Yesu katika mashua alipokuwa. Vile vile mashua zingine zimefuata mashua zingine. Bwana asifiwe. That shows there was other boats in the boat. Bwana asifiwe. Hii kuwa hao pekee, hii kuwa hiyo boat. Tangu nifundishwe neno katika kanisani nasikianga boat moja ikitajwa. Lakini amesema zilikuwa na zingine ndogo. Bwana asifiwe.
Yes.
Na waliokolewa na nani katika hiyo dhoruba kubwa ilipoanza kuvuma?
Nani aliwasaidia hizo boats? Bwana asifiwe. Mimi nikifafanua naweza sema even those small boats walipata rescue. Bwana asifiwe. Vile walipata kurescue hii ya kwanza, hata hii ndogo ndogo walipata kusaidiwa. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha usijidharau. Hiyo ni neno na kufunza leo. Hiyo imani yako hiyo ndogo ndogo, hiyo yenye umechukua, yenye mimi niko nayo hiyo ndogo. Bwana asifiwe. Inaweza kusimamisha dhoruba na ninafika mahali naenda. Bwana asifiwe. Usijidharau hata kama wewe unauza samaki. Bwana asifiwe. God has blessed hiyo kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Hata kama wewe unafanya kazi ya nyumba, unafua nguo kwa mtu. Bwana asifiwe. Mungu amebariki hiyo destiny yako. Bwana asifiwe. And he is there to rescue you. Bwana asifiwe. And to take you to the final destiny. Bwana asifiwe. Ndio inasema strong faith to move the destiny. Bwana asifiwe. Destiny ni hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ndio unaona ukisomesha watoto, you ask a question, what do you want to be in future? Bwana asifiwe. Mwingine anasema I want to be a pilot, I want to be a doctor, I want to be. Hakuna mtu anataka kuwa hapo. Bwana asifiwe. But by the help of that destiny, the boat yenye amepanda. Bwana asifiwe. Ile alitaka kuwa pilot, anajipata tu yeye ni driver tu. Bwana asifiwe. Anajipata tu anafanya biashara ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Hiyo haimaanishi kuwa Mungu amekuacha. Bwana asifiwe. He is in control of that boat. Ako control by your destiny. Bwana asifiwe. Apate kukufikisha mahali ulikuwa unatarajia. Bwana asifiwe. Na usipofika, watoto wako watakufikisha. Na watoto wako wasipokufikisha, hata mjukuu atakufikisha. Bwana asifiwe. That is why even the house of Jonathan was remembered na Mephibosheth alianza kusikika kwa sababu ya baba yao Jonathan. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikae kama unajihurumia. Bwana asifiwe. Unaona, am I going to conquer this one? Bwana asifiwe. Nitafika mahali naenda. Bwana asifiwe. Hata school fees ya watoto, hao watoto watasoma. Bwana asifiwe. God knows. Bwana asifiwe. Kuwa na imani strong. Bwana asifiwe. Yenye hizo small boats hakujua ataokolewa na nani. Bwana asifiwe. Hata the big boat walijua Yesu ndio aliwaokoa. Bwana asifiwe. What about the small boats yenye walikuwa wanafuatana na hiyo meli kubwa? Bwana asifiwe. Hawajui waliokolewa na nani. Bwana asifiwe. Hata wewe safari yako Mungu anajua. Unaweza kuwa haujui, lakini Mungu anajua mahali anakufikisha. Bwana asifiwe. Nilianza nikisema Yesu anataka tu usimame imara. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu wa kusimama imara, hakika utamaliza. Fungua Mark 11:22 to 26. Mark 11. Mark 11 kuanzia 22 to 26.
The Bible said, Jesus answered them, "Have faith in God. I assure you that whoever tells these hills to get up and throw itself into the sea and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him." 24. For this reason I tell you, when you pray and ask for something, believe that you have received it, and you will be given whatever you ask for. 25. And when you stand and pray, forgive anything you may have against anyone, so that your Father in heaven will forgive the wrongs you've done.
Umemaliza na 26. Amen. Anasema, si umeona there is reason hapo behind. Unaweza omba Mungu, uko na imani, uko na kila kitu. Bwana asifiwe. Na umeomba Mungu Umeomba hii unaona inaenda through. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja itakukataa usione uzima ya milele. Bwana asifiwe. Kukataa kusamea na kuweka hasira ndani yako. Unaweka roho ya kutosamea. Bwana asifiwe. Amesema samea ndio Mungu aliyejua kusamehe. Bwana asifiwe. Ndio your destiny ipate kusikika na Mungu. Bwana asifiwe. Ili hatima yako yote yenye unahitaji Mungu akufanyie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaenda tukisoma mengi. Bwana asifiwe. Hapo amethibitisha, amesema ukiamini. Amesema Yesu akamwambia mwaminini Mungu, nami naambieni kweli mtu akiambia milima huu ng'oka akajitose bahari, bila kuona shaka moja moyoni mwake, ila kuamini kwamba mambo anayosema yatafanyika na atafanyiwa jambo hilo. Bwana asifiwe. Kuna milima aina mingi. Bwana asifiwe. Kukosa chakula ni milima. Bwana asifiwe. Kukosa nguo ni milima. Bwana asifiwe. Kukosa kusomesha watoto ni milima. Bwana asifiwe. Kuwa mgonjwa ni milima kubwa. Bwana asifiwe. Because ugonjwa inasalemesa hata ndoto zako zote. Bwana asifiwe. Lakini anasema uking'oa hiyo milima kwa imani itang'oka. Bwana asifiwe. Na utaendelea na safari yako. Bwana asifiwe. Let us read Colossians 3:12 to 17. Colossians, the book of Colossians 3:12 to 17. Wakolosai kwa Kiswahili. Inasema nyinyi ni watu wake Mungu, yeye aliwapenda na kuwateua. Kwa hivyo basi vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Amesema nyinyi ni watu wa Mungu aliyewapenda na akawateua. Bwana asifiwe. Mkachaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi tembea vile ulimwengu anatembea. As you move, know that you are a chosen generation. Bwana asifiwe. Anasema you are the people of God he loved and you are chosen for his own. Bwana asifiwe. Huwezi tembea kama mtu wa kawaida. Unatembea as a chosen generation. Bwana asifiwe. Akasema vaeni, vumilianeni. Bwana asifiwe. Vumilianeni. Bwana asifiwe. The characters of people are different. Bwana asifiwe. You live with different characters in life. Bwana asifiwe. Lakini you know the character of the person and you know everybody with his character. Bwana asifiwe. That is why nasikia Yesu alisema tutajuaje wale wameokoka. Bwana asifiwe. Yesu akaambia utawajua na matendo yao. Bwana asifiwe. Na umemjua mtu na matendo yake utafanya nini? Utafukuza ama utamchukia? Bwana asifiwe. Neno la Mungu nasema vumilianeni. Bwana asifiwe. Kwa maana mwenye the harvester is coming soon. Na he is going to pay everyone according to his deed. Bwana asifiwe. Atakuja kulipa kila mtu na matendo yake. Bwana asifiwe. Akasema mvumilianeni. Sasa kama una roho ya kuvumilia character of your sister, your brother, you are a wrong person. You are a chosen generation na ni lazima utavumilia hiyo tabia. Bwana asifiwe. Ukiombea Mungu arekebike. Bwana asifiwe. Na kusameheana. Bwana asifiwe. Iwapo mmoja wenu anayo jambo lolote dhidi ya mwenzake, mnapaswa kusemezana kama Bwana alipowasamea. Inafaa kusameana vile Bwana aliwasamea nyinyi. Zaidi ya hayo yote, zingatieni upendo, kwani upendo huunganisha kila kitu katika umoja ulio kamili. Bwana asifiwe. Tukikosa upendo, kazi inakuwa nzito. Bwana asifiwe. Hata yenye unapanga utafanya itafanyika. Bwana asifiwe. Kwa maana kama ungenipenda ungefunika uchi yangu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo unipendi, Niacha tu nikiwa uji hivyo. Bwana asifiwe. Na safari inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wengine wanatembea uji, hawana manguo. Bwana asifiwe. When you enter the vehicle, utakubali mtu utabeba bila nguo. Bwana asifiwe. Lazima utang'ang'ana uvalishe akae smart ndio mkae kwa gari moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mvumilianeni. 13 inasema naye amani ya Kristo itawalio miongoni mwenu, maana kwa ajili ya hiyo nyinyi mliitwa katika mwili huo. Tena muwe na shukurani. Bwana asifiwe. Ukitembea katika maisha yenye una shukurani inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Nikiwashuhudia ushuhuda kidogo kuhusu shukurani, mi nimeona shukurani ikifanya kazi mbele yangu. Bwana asifiwe. Niliomba Mungu nikamwambia, nimekubali kupokea wewe at my teenage age like this. Bwana asifiwe. Yenye watu wengi wanaongea kabisa kusema safari ya wanariga wasinihubirie, ni safari ya miwa. Unaona ile moto ya miwa, ukipanda ile miwa ile ya mahindi, uwakishe moto, by 10 minutes ufanye hivi, hata sio 10, 5, ufanye hivi, hiyo moto imeisha. Bwana asifiwe. Anasema wache mtu mzima anihubirie kwa sababu ameona mengi. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikasema hata kama nimerushiwa cheche ya maneno sitarudi nyuma. Nitasimama kutangaza hii Yesu. Hata kama sitahubiri, nitaruka kwa hii milima nikiimba nyimbo na wanariga, na katika hiyo nyimbo nitakuwa nimetuma ujumbe. Bwana asifiwe. Hiyo nikarudishia Mungu nikamwambia, uliniokoa ukiwa na sababu, unilinde na unisaidie. Hiyo ni shukurani nilipeana ya kwanza. Nilipomaliza shule watu wakasema kweli tumeamini wokovu ya huyu mwanariga ilikuwa kweli. Bwana asifiwe. Akasema mwingine akasema akifika wakati ya kutafuta kazi tutajua msimamo ya wokovu wake, juu atanyakuliwa na masimbwi katika barabara ya safari ya wokovu, atanyang'anywa na umbwa mwitu. Umbwa mwitu inamaanisha ataolewa na mtu wowote, hata mlevi. Bwana asifiwe. Alingojea hata sikupata bwana kwa hiyo kaunti. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu alinijua kwa hiyo kaunti, kwa sababu mimi aliniona tu nikiwa shule na nikiniona kanisani. Bwana asifiwe. Akasikia nikipeleka bwana yangu, walitaka kujua hiyo sura ya huyo mume. Anasikia tu inatoka Kericho kaunti. Bwana asifiwe. Nikaoleka, kuoleka kwangu ilikuwa ya ajabu juu hata baada ya kupeleka mtoto nyumbani mtu ananiuliza huyu mtoto ni wa nani. Bwana asifiwe. Kwa maana hawakutarajia nitakuwa hata na mtoto kwa sababu ya tabia ya wokovu ya kuokoka sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliona watoto wangu nikiwapeleka nyumbani, akaona bado ninasimama. Sasa nikienda hata nyumbani, mimi silipangi fare, nikishuka tu na Maravini town hivi, napewa lift bure. Mtumishi wa Mungu pastor ameingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa anapewangwa lift bure, mtumishi wa Mungu ingia ndani ya gari. Bwana asifiwe. Silipangi fare. Bwana asifiwe. Naendanga na gari ya watu juu wananijua na wanaona bado nimesimama, na anaona amefika mzee na bado amesimama, anajua huyu ni mtumishi wa Mungu hata bila kuambiwa. Bwana asifiwe. Napewangwa kiti, napelekwa bure. Bwana asifiwe. Hiyo ni kurudisha shukurani. Juu nilimwambia Mungu hata kazi iliposimama nikapeleka barua yangu mwaka wa 2000. Nikapeleka barua nikamwambia niliingia ofisi ya serikali sikulipa hongo, na kama nimesimamishwa bado Mungu utanisimama na mimi. Bwana asifiwe. Na Mungu hakuniacha. Bwana asifiwe. Alinisaidia nikarudi kusoma tena nikaingia kazi. Bwana asifiwe. Ndio nasema Mungu yu hai, rudisha shukurani. Bwana asifiwe. Shida ya binadamu ndio unaona imani yao hakuna, ni kukosa kurudisha shukurani. Wakati amepitia hali ngumu ni kulalamika na kulia. Bwana asifiwe. Inafaa umwambie Mungu, ulinipea hii biashara na imeleta shida, na kurudishia shukurani, kwa maana ulisema hata hii mlango ikifunga kuna milango zingine inafunguliwa. Milango sio mlango, milango. Bwana asifiwe. Na Mungu atakufungulia hiyo milango. Bwana asifiwe. Utapata vision nyingine, hii kazi imeleta shida, wache nifungue kazi ingine.
Na ukifungua hiyo ingine inakuwa better than this one. Bwana asifiwe. Na unaona baraka zako inaanza kumiminika. Kwa hivyo usilie, rudisha shukurani. Kwa hivyo nikiendelea kusoma hapo inasema, ilikuwa Ephesians hapo 15 inasema, naye amani ya Kristo itwalio miongoni mwenu, maana kwa ajili ya nyinyi munaitwa katika mwili huo moja. Tuliitwa kwa mwili moja. Tena muwe na shukurani. Ujumbe wa Kristo na ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Bwana asifiwe. Tumeitiwa utajiri. Amesema utajiri ya Kristo. Bwana asifiwe. Unajua kuna utajiri ya dunia yenye ikiisha hutakuja hii kanisa. Bwana asifiwe. Lakini kama ukijawa na utajiri ya Mungu yenye haishi, utaendelea kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na utaacha kumtumikia. Bwana asifiwe. Nasema ujumbe wa Kristo na ikae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote. Imbeni zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni yenye nimeimba. Bwana asifiwe. Amesema muimbe zaburi na mshukuru Mungu. Kwa hivyo unaweza shindwa hata kuomba. Unaweza pitia hali ngumu kabisa yenye hata unashindwa kuomba. Bwana asifiwe. Lakini saa ile utagonga nyimbo mbili tatu, ama sijui kama mimi saa zingine nikipiga magoti maombi hakuna. Bwana asifiwe. Lakini wakati nitagonga densi ya rohoni 5, 6, 7, nasikia ai, nimekuwa nyepesi, hata nikienda magoti ninapata sasa maombi inaingia. Bwana asifiwe. Unapata maombi inaingia. Nikasema imbeni zaburi, nyimbo za tenzi za rohoni, mwambieni Mungu mioyoni mwenu na shukurani. Na kila mfundishacho kwa neno au tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu Kristo na shukurani ya Mungu Baba kwa njia yake. Bwana asifiwe. Kwa yote rudishia Mungu shukurani. Bwana asifiwe. Hakuna imani inaweza endelea bila kurudisha shukurani. Bwana asifiwe. Na unaweza sema anarudisha shukurani kwa njia gani? Bwana asifiwe. Saa zingine hapa inasema kuja shuhudia. Bwana asifiwe. Unasikia pepo ikikwambia usishuhudie. Bwana asifiwe. Hey. Wache nikuambie, ushuhuda inasaidia. Bwana asifiwe. Tumeona wamama wengi tangu mimi niokoke, unaona mama anakuja mbele anafungua uji yake. Anasema jana nilichwapwa sawa sawa. Bwana aliingia amelewa alinicha. Muniombee pastor. Bwana asifiwe. Kuna wenye wataenda kuketi anasema anachapwangwa anacheka. Anasaidia anabeba mzigo kidogo. Mwingine ataongea anasaidia kubeba. Yule mama ameongea ako free, alikuwa free akishuhudia. Bwana asifiwe. Na hata ndani ya moyo wake amekuwa free. Hana stress, hata atashikwa na stroke. Bwana asifiwe. Na ataendelea maisha yake na songa. Lakini wewe umesaidia yeye kumbebea hiyo mzigo. Kwa maana umesaidia kumsengenya, si ndivyo? Lakini wakati utaficha ushuhuda yako huwezi toa. Ni wakati ibilisi atakufinya tu polepole, akikusaidia kukuchuna tu polepole. Wakati tutakuja kugundua kumbe huyu dada alikuwa na shida, ni wakati unasikia, wakati tutakupata umekatwa katwa, umewekwa hata kwa kuinia, ndio tutajua baadaye. Lakini kama ungeshuhudia tungekuombea. Bwana asifiwe. Kama ungesema tungekuombea. Tunakemea hiyo ibilisi. Bwana asifiwe. Na safari yako itaendelea mpaka unafika mahali unaenda. Bwana asifiwe. Usiogope kushuhudia. Hata kama wewe ni mgonjwa, sema mimi ni mgonjwa, naumwa na stroke hapa. Tutakuombea. Mwenye atacheka aende acheke na akusaidie kubeba hiyo stroke. Bwana asifiwe. Kwa maana lazima amesema mrudishiane, juaneni hali kwa safuri na muombeane na mbebeane mizigo. Bwana asifiwe. Nitajuaje mzigo yako kama ushuhudii? Bwana asifiwe. Nitafeel you are okay, na kumbe unaenda kukufa kesho. Bwana asifiwe. It is good to be together. Bwana asifiwe. Ili tukuwe na strong faith ya kumove the destiny, to move the mountain. Bwana asifiwe.
Tufike uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wengi walificha chui. Aliambiwa tuliona chui ikipita hapa na wewe ukaficha. Wakati waindaji walienda akakeuka akakula huyo mwenye ameficha. Usifiche ushuhuda. Bwana asifiwe. Naye utafaulu. Let us read the last word. I am leaving here. Nimechukua time. Lakini ninamaliza tu. I am leaving. Let us read the word in Revelation yenye tumewahi kusoma siku ingine na ninarudia hiyo neno. Bwana asifiwe. Katika Revelation 12, ukisoma katika Revelation 12, 12, 11 na hiyo 12 tena. Inasema hivi, wache niharakishe juu time imeenda. Ndugu zenu wameshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno walioshuhudia. Bwana asifiwe. Walishinda na damu ya mwanakondoo na neno yenye alishuhudia. Maana hawakudhamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Bwana asifiwe. Unakuwa tayari kufa kwa sababu umepokea Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you are ready to kushuhudia. Bwana asifiwe. Lakini ukinyamaza hatutajua ni nini na kusumbua. Bwana asifiwe. Lakini utalaumu watumishi wa Mungu hawanitembelei. Hujashuhudia, hujanipigia simu, nitajuaje? Kwa sababu hiyo furahini enyi mbingu na nyote mlioko ndani yenu, lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, na kwa sababu anajua kwamba muda wake imebakia mifupi. Bwana asifiwe. Shetani anajua siku yake imekuwa fupi, kwa hivyo ako na hasira. Bwana asifiwe. Na anapigana na wale wanajua ni Wakristo ya ukweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika shida yako usikuwe na aibu, kwa maana wewe ni mwanavita na uko katika vitani. Bwana asifiwe. Na mtu akiwa kwa vita anabeba silaha kamili. Bwana asifiwe. Usiwahi kuweka silaha yako chini ukijua uko na vita. Bwana asifiwe. Tuko na safari ya vita. Bwana asifiwe. Vaa imani kubwa ili ufike your destiny. And may God bless you. Simama juu, niombe kidogo juu ya hii neno ndio niende niketi. Simama juu. Bwana wa majeshi, Mungu muumba mbingu na nchi, umesema tusisahau kurudisha shukurani Yesu, na tukuwe na imani ya kuondoa milima. Ukasema hata kama uko na imani kidogo, nitakuondolea milima. Nitasimamisha dhoruba yenye inayovuma katika meli ndogo na meli kubwa. Jehova, simamisha dhoruba katika hali ya kila mtu. Najua kuna haifanani. Amesema meli ndogo ndogo. Hiyo ni kumaanisha kila mtu ako na shida yake ndogo ndogo. Na Mungu usimamishe hiyo hali zote. Simamisha kwa mama, wazee, vijana na hata watoto wetu Mungu. Wanaenda kuingia mashule, Mungu simama na wao. Upewe shukurani, uinuliwe Mesia. Nikienda kuketi, waache uwepo wa Mungu itembee ndani yao. Ibilisi yenye anazunguka akiwanyang'anya neno yenye imepandwa ndani yao, uwaondoe na ishindwe katika jina la Yesu. Napanda hiyo mbegu ya imani na isimame na wao na iwasaidie maisha yao wote. Upewe sifa na uinuliwe katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kana kwamba leo watu ni wachache ama watu wako nje. Bwana Yesu asifiwe.